Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunamuona Abraha ambaye istashata ghadaban baada ya kulijenga lile kanisa lililoitwa Al-Qulais kule Yemen, na tulimuona vipi Abraha alifika Yemen baada ya jeshi lililotumwa na mfalme wa Habasha An-Najashi kuja Yemen kupigana na mfalme Dhunuwas au mfalme Tuban na wengine na vizazi vyao. Hawa wote baada ya kumaliza kuwapiga jeshi la Abraha lilipigana lilo kwa lilo. Abraha akapigana na Aryat na Abraha akamshinda Aryat, na baada ya hapo mfalme Najashi akahamaki, kwa nini Abraha analipinga au anazipinda amri zangu na kunika kaidi katika yale nililomwamrisha, anapigana na wenzake. Akaapa kwamba nitakwenda kumchinja, nitakwenda kumnyoa nywele, nitakanyaga ardhi ya Yemen. Ndipo Abraha aliponyoa kichwa chake akampelekea mfalme Najashi nywele zake na mchanga wa Yemen, kwamba usipate tabu ya kuja Yemen, mimi ni mtumwa wako, kanyaga mchanga huo nimekuletea, na nywele hizo nimezileta, nimezinyoa mwenyewe, niko chini ya amri yako. Kwa hiyo kutaka kumridhisha zaidi mfalme wa Habasha, Abraha alijenga kanisa kubwa pale Yemen. Limadha bana tilka alkanisa? Kwa nini alilijenga? Nini miongoni mwa matlaba yake na malengo yake makubwa? Hatta yuhawila hujjaja baitillahi alharami ila kanisatihi. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwaangalia wale wanaokwenda Makka kuizuru Alkaaba na kuwageuza sasa wasihiji tena kule, waje zao Yemen kufanya hija zao kule, na kumpa zawadi mfalme wake wa Najashi wa Habasha ambaye alimkera kusahihisha na makosa yake. Alipolijenga lile kanisa dhakhm, watu wa Makka kulikuwa na watu ahlun nasia, ambao hawa ni miongoni mwa makabila yaliokuwa kanu yuadhimuna alkaabata ta'dhiman kabiran. Hii Alkaaba walikuwa wakiitukuza sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni watu wa ibada mno. Unajua ibada zao nyingi zilikuwa za kishirikina na mambo yao ya kishirikina, lakini tunachukulia ile kwamba walikuwa wakiheshimu sana. Pamoja na hiyo, wakiheshimu sana Alkaaba. Waliposikia kwamba Abraha amejenga kanisa, anataka kwa ajili hiyo kuja kuwageuza watu badala ya hija Maka waende zao kule, kana kwamba walihisi kwamba anataka kuidhalilisha nyumba ya Mungu. Sasa kabla haja wageuza watu kwenda katika kanisa lake, mmoja katika makabila ya watu wa Nasia. Nasia ni wale watu walikuwa wakiichezea, walikuwa na kauli ya kusema katika ile miezi mitukufu. Waarabu walikuwa wakiitukuza sana mwezi wa Rajab na mfungo pili Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Na kwa hakika ni miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'an kwamba minha arba'atun hurum, ndio hiyo Rajab, Muharram, Dhulhijja na Dhulqa'da. Hii ni katika miezi mitukufu, yani mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mwezi wa Rajabu. Sasa ilikuwa kwao ukiingia mwezi mtukufu ni haramu kumwaga damu, ni haramu kudhulumu, ni haramu kunyang'anya. Kwa ilikuwa kama wana njaa hivi na umeingia mwezi wa Muharram, inabidi watafute mbinu waucheleweshe ule mwezi, hata kama umeingia wanauchelewesha. Mfano huu ni mwezi wa Rajab, watarudisha nyuma, watasema hapana, sio mwezi wa Rajab huu, aje mtu wa kuchelewesha. Sasa katika hao watu wa kuchelewesha, wa kusema huu si mwezi wa Dhulqaada, huu ni mwezi wa Shawwal, kulikuwa kuna watu maalum ambao kauli yao hairudishwi. Akisimama huyo akisema huu bwana sio mwezi wa Muharram, huu ni mwezi wa Safar, au huu ni mwezi wa nyuma yake, akarudisha nyuma ili watu wakapate kupora na kunyang'anya, isiwe inaonekana watu wanafanya haya ndani ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo wakichezea hivyo miezi ya Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ni kazi yao hiyo, na watu maalum, la yuraddu lahum qaulun, wakishatoa kauli hao kila mmoja anasikiliza.
Akisema sio Dhulqaada, hii ni Shawwal, watu wote wanasema ni Shawwal, pamoja na kwamba ni Dhulqaada. Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza hawa watu pia katika Suratu Tauba, innama nasi ziyadatun fil kufr, kuichezea na kuichelewesha miezi mitukufu ni katika kuzidisha ukafiri wao waliokuwa nao. Kwa hiyo mmoja katika hawa watu waliokuwa wakifanya hivyo katika makabila yao akaondoka Makka mpaka Yemen kwenda kulifuata hilo kanisa. Akaingia ndani, mchana kutwa yumo ndani, inasemekana alijificha sehemu akalala umo umo ndani mpaka usiku, akaona hakuna watu, akatoka kwenye sehemu zile wanazokaa wale wahubiri na kufanya misa zao, akaenda akafanya haja, kisha akachukua haja yake akatapakaza katika kuta za kanisa. Kwa hiyo watu walipoingia siku ya pili wakakuta mambo ni kama hayo. Nani aliyefanya hivi? Ikaliki ile story mpaka kwa Abraha, akapata habari kwamba aliyefanya haya ni rajulun min ahli nasia, ni mmoja katika watu wao wenye kutukuza sana Alkaaba ya Makka, wenye kuitukuza sana miezi mitukufu kule, ndiye aliyekuja kwa kuidhalilisha hii nyumba, kuifanya si chochote si lolote. Hii si nyumba ya Mungu, hapa ni sawasawa tu watu kuja kufanya haja, na hichi ndicho kinachostahiki kufanywa hapa, kama unataka kufanya mambo kwa ajili ya kuwaondoa watu wa Mungu katika nyumba yao. Akahamaki Abraha, ndipo alipounda jeshi kwa ajili ya kwenda kuivunja Alkaaba. Jeshi hili halijawahi kuonekana katika historia ya kuunda jeshi, na lilikuwa likitakadamiwa, yani mbele ya jeshi kana yataqaddamu filun dakhmun kabirun ismuhu Mahmud. Jeshi la Abraha lilikuwa mbele ya jeshi kuna ndovu mkubwa na wandovu wengine wadogo wadogo, lakini yule mkubwa akiitwa Mahmud. Kana hadha aljaishu yattajihu nahwa alkaaba, nahwa Makkah almukarrama, nahwa bilad alarabia. Jeshi linaondoka kutoka Yemen linakwenda zake wapi? Makka. Lengo lake liizalati alkaaba wa hadmiha, kwenda kuivunja Alkaaba na kuiondosha na kuifuta kabisa ala wajhi tarikh, kwa sababu ya kuchukua kisasi kwa kitu kilichofanywa na mmoja katika watu alladhina yuadhimuna hadhihi alkaaba. Akaondoka na jeshi lake akafika katika jazira Arabia yenyewe karibu na mji wa Taif. Watu wakawa wanapata habari, jamani, Abraha anakuja na jeshi kubwa sana, lengo naenda kuivunja nyumba yetu, nyumba ya Mungu wetu. Ilikuwa akikabiliana na mukawama, resistance ya wanajeshi wadogo wadogo, makabila madogo madogo ya Kiarabu, ilikuwa akiyatwanga Abraha, walikuwa hawana uwezo wa kulizuia jeshi kubwa. Akiwakamata wale viongozi wao waliounda wanajeshi hao, anawakamata mateka na kwenda nao. Kama makabila mawili hivi yalisimama yakapigwa, yakatekwa viongozi wao, akawachukua nao, anakwenda nao mpaka akafika sehemu inaitwa Taif, maarufu, kilomita 100 takriban kutoka Makkah al-Mukarrama. Pale watu wa Taif hawakupigana vita, wakamwambia Abraha, sisi hatukuzuii wala hatukuambii nenda, hatuna uwezo sisi wa kufanya hivyo, basi nionyesheni njia ya kwenda Maka iko wapi? Akamwambia, la, sisi hatuna uwezo wa kukuonyesha, sisi tumekaa tu, hali yetu hali yetu, si wenyewe hatujitambui, hatuna nguvu za kupigana na wewe, wala hatuwezi kukuonyesha unakokwenda unakwenda wapi. Baina ya kwamba alikuwa katika hali ile, inasemekana alijitolea bwana mmoja kuwaonyesha njia ya kwenda Maka. Angalia khiana kubwa huyu bwana aliifanya, na aliandika historia ya uovu huyu bwana aliyejitolea tatawuan, anasema mimi nitawaonyesha njia na vichochoro vya kupita mpaka mtaifikia Al-Kaaba. Anaitwa Abu Rughal. Abu Rughal huyu akachukua nafasi ya kumwonyesha Abraha njia ili ipate kuwa sahali kwake kupita aifikie Baitullahil Haram. Je, atafaulu? Jeshi limo njiani, waliotekwa wamekamatwa.
Tembo au ndovu mkubwa alikuwa na mudaribu wake wa kumfahamisha na kusema naye, kama vile watu wanavyosema na wanyama. Alikuwepo mtu maalum akimuongoza yule ndovu akisema naye, yani kama vile mtu anavyoongea na mbwa au ngamia, basi yuko mtu special yeye wa kumpeleka peleka yule ndovu mkubwa. Abu Rughal hakufika Maka, inasemekana njiani akapata maradhi akafa, lakini alikuwa ameshakata masafa kiasi cha kumwezesha Abraha kujua Alkaaba iko pale. Abu Rughal akafa na akazikwa. Ikawa Waarabu kwa hasira zao, ile kaburi ya Abu Rughal inakwenda kupigwa mawe, ile kaburi ile ikawa ni ramzun lilkhiyana, kwamba tunafanya hivi kuonyesha kwamba tunasikitishwa na uhaini alioufanya huyu mwenzetu, kuwachukua jeshi pinzani kulielekeza nahwa baitillahi alharam lituhdama alkaaba, sisi tunalipiga kaburi lake mawe. Hata Jarir na mwenzake Alfarazdaq, malumbano yao pia hayakuacha kulitaja kaburi la Abu Rughal. Jarir anasema idha mata Alfarazdaq farjumu qabrahu karajmi nnasi qabri Abi Rughal au kama yarjumu nnasu qabra Abi Righal. Anasema akifa Farazdaq, pigeni mawe kaburi lake kama vile watu wanavyolipiga mawe kaburi la Abu Rughal. Hawa ni wapinzani. Ukiingia katika adabu al-Arabi utakuta haijaa ambazo alizitoa Jarir kumpiga nazo Farazdaq na hijaa alizozipiga Farazdaq kumpiga nazo nani? Jarir. Ni watu ambao wanafurahisha sana katika abiati zao unapozisoma na ule mashindano competition waliokuwa nayo, kila mmoja akijifakhirisha na mambo fulani fulani. Haulai abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya Jariru lmajamiu. Mmoja alimwambia Farazdaq, alimwambia haulai abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya Jariru lmajamiu, hawa ndo wazee wangu, niletee kama hawa kama unao wewe Jarir, itakapokuwa yametukusanya mambo. Kila mmoja anampiga vijembe mwenzake, ilikuwa hali yao. Sasa mmoja alitoa ishara hii, kaambia idha mata alfarazdaq farjumu qabrahu kama yarjumu nnasu qabra Abi Rughal. Abu Rughal huyu alimuonesha tembo na Abraha njia ya kupita mpaka akafika katika viunga vya masharifu Makkah. Inasemekana wakapiga kambi sehemu pale karibu na Arafat, karibu na Mina, jangwa la Mina. Pale kuna pahala tukienda haji mahujaji tunawaonyesha, kuna wadi inaitwa Wadi Muhassir au Wadi Muhassar. Wadi Muhassir ndipo pahala ambapo mambo yalitokea ya kipindi hiki na hadithi hii tunayoizungumza, ambayo Qur'an imeileta kamera ya Qur'ani na kuiangazia na kuizungumza jambo la Ashabul Fil. Alipofika katika sehemu hizi akaanza kufanya fujo Abraha, chukua ngamia wa Waarabu waliokuwa pale, chukua ngamia wa watu kadha wa kadha. Na wakati huo alipokuwa amekuja pale Abraha, Sayyidu Makka alikuwa ni Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tusimame kidogo hapa. Imefika fikaje mpaka Abdul Muttalib akawa ndio Sayyidu Makkah bila munazaa? Najua una hamu ya kujua jeshi hili lilifikaje katika mashariki Makka na je likafanikiwa kuvunja Alkaaba. Lakini kabla hujaenda huko kusikia natija, twende tukalione jeshi la tembo limeshafika pale, limechukua ngamia wa hawa, mbuzi wa hawa, mifugo wa hawa, nizuieni kama mna nguvu za kunizuia. Katika ngamia aliowakamata kamata Abraha, kachukua ngamia 200 wa Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapigiwa hema lake pahala huko amekaa, anaambia pelekeni salamu kwa watu wa Maka, waambieni nakuja.
Kama hawajajiandaa wajiandae, maanake anajiamini kiasi gani. Mimi nakuja, nipo njiani, lengo naivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo kama wanataka kunizuia wanizuie. Abdul Muttalib akapeleka salamu, mwambieni mfalme nataka kuonana naye. Akakataa, sema sitaki kuonana na mtu. Ikienda negotiation mpaka akakubali Abraha, kama nataka kuonana na mimi mwambieni aje. Akaja. Ulama sira wanasema Abraha kumuona Abdul Muttalib, wanasema Abdul Muttalib alikuwa na sura nzuri, kisha haiba, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidu Makka bila munazi wakati huo. Anasema akapata haiba ya kuona huyu si mtu wa kawaida. Alikuwa na kiti chake kikubwa Abraha cha ufalme, kinabebwa anapokwenda, alafu anawekewa mwenyewe anakaa. Alipokuwa amemuona namna alivyo, akatamani akae naye kwenye kiti chake, lakini akaogopea wasije mahabeshi wakazungumza chochote. Akatandika busati chini akakaa, akamkalisha Abdul Muttalib, akamwambia haya, sema lilokuleta, unasemaje iwe Abdul Muttalib? Abdul Muttalib akamwambia, nimekuja, sisi umetuchukulia ngamia wetu, mifugo wetu, na ndo masdaru ya riziki zetu, na kuomba mimi nina ngamia wangu 200, nirudishie ngamia wangu, mimi ndo mwenyewe. Abraha akashangaa, mimi nilipokuona we mzee nilikuwa na haiba, nikakuona mtu mwingine kabisa. Nilihisi yatakayotoka katika maneno mdomo wako ni mambo yatakayokuwa yamefungamana na hii nyumba ya Mungu wako ambayo nyinyi mnaiabudu, lakini kumbe unanizungumzia kuhusu ngamia, kuhusu mbuzi, kuhusu mifugo. Imekuwaje wewe mtu mwenye malamih kama haya, badala ya kuzungumza kitu kikubwa kinachofungumana na Mungu wako unanizungumzia kuhusu wafugo, mifugo? Abdul Muttalib akasema neno lake mashuhuri ambalo historia na sira imelidhibiti, na kila anayepita katika vita vya Ashabul Fil atalizungumza neno hili. Anamwambia hivi Abraha, ana rabbu al-ibil, mimi ni bosi wa hao ngamia, mimi ndio mwenye ngamia. Ama albaitu falahu rabbun sayahmi, ama ile nyumba uliokuja kuivunja ile ina bosi wake, ile ina mwenyewe, akitaka ivunjwe, lakini mimi nina hakika ataihami mwenye nyumba, mwenyewe yupo. Maneno mazito sana. Ana rabbul ibil, mimi ni bwana, mimi ndo mmiliki wa ngamia. Ama albaitu lahu rabb, na hiyo nyumba ina mmiliki wake, akimaanisha Allah subhanahu wa ta'ala. Abraha akasema hakuna wa kunizuia kwenda kuivunja. Abdul Muttalib akamwambia anta wadhak, endelea na mambo yako. Kapewa ngamia wake akawashungashunga akaondoka. Sasa Waarabu waliokuwepo pale makabila mbalimbali wakaenda zao juu ya majabali kule, wanasimama wanatizama nyumba yao ya Mungu wao itakavyovunjwa. Wako katika sehemu unyonge umewabana. Abraha sasa akaanza kutahara kutoka Mina kule Wadi Muhassar. Sasa anakuja kuielekea Alkaaba, ni bid'a kilometrati tu kutoka Mina mpaka palipokuwa na Masjid al-Haram, sio zaidi ya kilomita 15, pahala padogo, 10, 7 mpaka 8, lakini yuko nje ya Wadi Muhassar. Alipofika katika Wadi Muhassar, Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma ndege waliotajwa katika Qur'ani, katika miguu wa kulia na kushoto na kwenye midomo yao, ndege wale wadogo wadogo wamebeba vijiwe kama vichangarawe. Wanasema ulama ni kama mfano wa tembe tembe za adesi au kubwa kidogo, lakini sio vitu vikubwa. Wamevibeba mawe hayo katika miguu yao, wakawa wanadondoshea kwa kuadhibu na kudamirisha jeshi kubwa hili la Abraha. Kijiwe kile kila kinayempata kikidondoka juu yake kinammomonyoa na kumfanya na melt, Anamumunyika, anapotea na kuwa kama majani yaliyosagwa. Allah akakizungumza hichi kisa akasema, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Umepata habari ya Muhammad alivyofanya Mola wako kulifanya jeshi la tembo, watu wa ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Hawa tairun ababil ndo hawa walikuwa wamebeba vijiwe hivi vidogo vidogo, wakadestroy, likadamirishwa. Kila anayekwenda na ndege wanakufuata, tadmir, kila kichapo kikawa kikubwa sana. Wanasema ulamau tarikhi, falam yanju min hadha aljaishu ahad, hakuna hata mmoja katika hili jeshi aliyepona, wote walisagwa sagwa, akiwemo Abraha. Kimya kikatanda, jeshi limekwisha, Abraha ameangamia, mindovu mikubwa mikubwa, wote wamemonyoka. Sio F-16, sio B-52, ni tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma, kama majani, kama vile mbuzi ngamia anapotafuna tafuna alafu akatema kile alichokitafuna, ndivyo walivyokuwa wale. Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha nguvu zake kwa jeshi lililotaka kuivunja nyumba yake. Huu ulikuwa ni mwaka ambao ulitambulikana kama Amal Fil. Tarehe wakati huo watu hawakuwa na hesabu, wakihesabu tarehe zao kwa matukio makubwa makubwa yanayotokea. Moja katika tukio lililoacha athari na historia ni hili tukio la tembo kutaka kwenda kuvunja Alkaaba na kuangamizwa. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Amal Fil ni kwa sababu ya tukio hili. Ulama usira wanasema baada ya tukio hili kwa siku 50 Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa. Nadhani sasa tumefika pahala tunaingia rasmi katika sira ya Bwana Mtume. Tulikuwa tunazunguka huko kutaka kukuletea picha takribia ya namna mambo yalivyokuwa kabla maulidihi na kabla bi'thatihi. Sasa inshallah katika vipindi vijavyo tutaingia rasmi katika kuzungumza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.